Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Karibu na ujambo ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Hapa tuko Kalunja ya tatu, tukutane na mzee fundi wa vitanda ambaye ni fundi maarifa sana na jina kubwa hapa Kalunja. Yeye ndio fundi ambaye anatengeneza vitanda na anakwenda kuviuzia huku Baraka Center. Almaarufu anajulikana kwa jina la Ekyoe Akembe. Ekyoe Akembe ndio jina lake kamili ambalo mzee analitumia. Kwa hiyo utakwenda kuongea naye, ana miaka mingapi anafanya hii kazi yake, tofauti na hii kazi gani nyingine ambayo anashughulika nayo, ama kuna wazee wako wengi, ama hapa Kalunja pia kazi ambayo zipo tofauti na kilimo na kivuvi, kuna kazi zingine zipo ambazo nyingi watu sasa hivi waendelea kuzifanya. Usisahau kwamba hapa pia tuko moja kati ya mwanzo wa vile ya Baraka. Ukiwa Kalunja ndo mwanzo kabisa wa vile ya Baraka. Tukutane na mzee atuambie hizi dude hizi usipime.
Ni chombo ya kazi ile.
Ya hatari, yani ikikupita kidogo inakuumiza kabisa.
Inakuumiza kabisa.
Labda hapa kwa watazamaji wetu hawajaamini amini kwamba wewe ndiye mzee ambaye unaitwa Ekyoe Akembe.
Q Akembe. Mimi njue Q Akembe. Nitaongelea sasa mkibembe sababu kibembe ndio wenyewe iko rahisi sana kuongelea vitu vyenyewe.
Kweli sana, jina lako liko nguvu sana.
Jina langu ni Q Akembe. Ndio kibembe ile. Na nitaongea mkibembe sababu mimi niko mubembe.
Asante.
Mimi niko mubembe wa Lulenge. Kwetu Lulenge, Kagembe ndio kwetu. Mgroupement ya Basombo, msektere ya Lulenge.
Uli? Ndio.
Ndio kwetu. Nilihamia huku wakati yenye vita ilitokea nani kule kwa Lusumba, nikatoka kule Lulenge nikamia huku. Wakati ya vita ya Banyamurenge na banani.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Sijue kama mlikuwa muma 88 ndio mwa kwani nilitokea sasa kwetu.
Na hapa Kalunja hivyo na miaka mingapi sasa?
Hapa naisha kuwa na karibu miaka 23 niko hapa Kalunja.
Kwa hiyo kipindi ulitoka kule nyumbani, ulitoka huko peke yako ama ulikuwa ushakuwa tayari na mama?
Nilikuwa na mama, mama alikuwa kufariki njoo hapa hapa.
Yaani wewe kabisa umekulia hapa, kila kitu hapa. Labda twende kwa maisha ya kawaida sasa ya hapa, ni kazi gani ambazo watu wanajishughulisha kufanya sana
Kazi yenyewe niko najisaidia nayo kusaidia watoto kwa masomo, niko natengeneza vitanda na kuibeba kukichwa kwenda kuuzisha nani Baraka. Kiisha ile nakata nyashi natia kukahala hapa, naenda kuuzisha, anakuwa kuuza hayo hapa, nalipia watoto kwa masomo. Ile ndio kazi yenyewe niko natumika hapa hapa Kalunja.
Kalunja? Na kitanda kimoja hivi kinauza bei ngapi?
Kitanda bei inashuka sana. Kitanda niko nauzisha 800, 700, 600, saa hii ya kidogo 6,000 sita.
6,000 za makongomani.
Za makongomani.
Yani huku kwetu kawaida na mila desturi, ukisikia mzee anakuambia 600, yani pale nyuma unaongeza sifuri kidogo inakuwa 6,000.
Sifuri, 6,000.
Ukisikia 800 maana yake unaongeza sifuri pale inakuwa mile.
We mile vile.
Wabembe wanasema 8,000.
8,000.
Yani ndio hivyo.
Ndio ile.
Sasa unajikuta kwa mfano shuleni labda watoto wanalipaka kwa mfano par mois wanalipa
Ku sekondari kuva mwa benye biko nalipa 10,000.
10,000.
10,000. Na nikiuzisha vitanda mbili ndio naeneza ile 10,000.
Sasa porque ile safari ya kutoka hapa hii vitanda unaweza beba hata vitanda vingapi kukichwa?
Moya tu, kitanda moya tu. Nabeba kukitwa naenda kuuzisha Baraka na kurudisha.
Na unasomesha watoto wangapi mzee?
Niko na watoto tatu.
Na wote wako wanasoma.
Bawili biko ku primaire. Moya njo iko ku secondaire. Umoya iko mu 6e hivi.
Na hapa kwa barabarani unahisi kwamba ni changamoto gani kubwa huwa inatatiza sana wakaaji wa Baraka?
Huku yenye natatiza zaidi ni kukosa soko kwanza. Soko ya kuuzisha vile vitu ndio yenye natuhangaisha kwanza. Tukipata soko ya kuya kuiuziuzia hapa kwenyewe hapa. Naweza tumika tumika tu na kuviteleka pale kwa barabara, banaenda navyo kwenu Baraka. Lakini sina ile soko.
Na kwa mwezi unatengeneza vitanda vingapi?
Kwa mwezi natengeneza vitanda 3 ama 4.
Na
Kwa sababu kukosa ile nani asange yenye niko nahangaika nayo. Kukosa mangazi ya kukata nani ile miti ya kukarata nayo vitanda.
wanasema hapa Kalunja wengine wanajishughulisha sana na masuala ya kilimo, wanalima, wengine ni wavuvi.
Na mimi pia niko na mimi pia najishughulika na ile kazi. Nafanya kutoka kushamba naingizana mkazi ya nani ya vitanda.
Ya, tofauti na hapo unaona kukaa miaka 23 sehemu sio kazi ndogo. Hapo ushakuwa mwenyeji na ushajua kizuri na kibaya.
Na kibai.
Na vijana wetu wa Kalunja kuna wale wanasema labda wanapenda kunywa pombe sana, wengine wanapenda sigara sana. Sasa unafikiria ni starehe gani ambayo kidogo vijana ukisema tunawashauriage la hawasikiagi? Nyuma ya hizo kuna kauli gani zingine zingine au tabia tabia gani ambazo unasikia vijana wenu hapa wanakuwaga nazo? Elema na yobe mzee.
Vijana elema na yobe.
Kuna wale wana tabia nzuri wanasema mwana fulani acho bien mebange vihita nitana na hospitali ule tabachokela
Kuko bamoya benye abendake hata kumashamba. Kazi yao ni pombe tu. Lakini mi sijue babiana huyu asema ni mtoto wa fulani, huyu ni mtoto wa fulani. Hivi si ajua batu ya umu mumukini kabisa.
Na vipi kuhusu majirani wako labda wakikuona?
Jirani wangu moya huyu ana batoto. Wengine huyo ana batoto. Bote batoto yabo banisha tawanyika tawanyika kwenda mahali pengine.
Sawa sawa. Sasa mzee, unajua huku kwetu bado kuna kale katabia kakufuatiliana fuatiliana sana, wanasemaga hivyo sika na kuaga ila kana kula nyama siku chibili siku chisato ashimu imona mwana ashimu lola nyama. Sasa wewe kwa mfano ukienda kuuzisha vitanda vyako vitatu vinne unaleta pesa, je, vipi majirani wako hapa zile mishemishe wanakuwa kufungia sura nini?
Ile kila mutu iko mubyake kabisa hapa kwetu niko.
Au amani amani.
Kila mutu angali mubyake. Lakini kugusa cha mwenzako hapa ndio shida ile.
Kwa hiyo Baraka siku ya mwemezi pia soko ya mwemezi, sijui kama ndo unalembaga msoko wa mwemezi au
Ile ndio shida sasa. Na silemake hayo naenda kutia tu kwa jirani mule Baraka. Nabeba kitanda naenda kutia kwa jirani, ananiuzishia, ananitumia habari aseme kitanda yako ilishauzikana. Naenda kubeba makuta na kwa kuikala.
unakia Kuhusu kazi yake hapa kutengeneza vitanda, ndo kazi inamuweka, inamlisha, ina familia, inamsaidia mambo mengi mengi kupitia jina la Mungu, kwa sababu Mungu ndo anapana kila kitu hapa chini ya jua. Sasa mzee, changamoto kubwa nyingine labda hii miti sasa, una kutoka hapa sema unaona hapo karibu karibu na pori.
Mbali.
Unasafiri mbali sana, unaweza ukatembea saa ngapi purke urudie?
Tuko mbali. Karibu saa 3 kupanda hivi. Mkurudia ingine saa 3 mkufika huko. Na ile mizigo saa 6 vile.
Yaani inakuwa saa 6. Na hivyo kwa mfano ukipanda kule unaweza kuleta miti ya vitanda vingapi?
Kitanda kimoya tu. Kitanda kimoya. Hii yenyewe nilitaka pale jana hii. Ni kitanda kimoya tu. Naleta miti 4. Hii ya burefu na hii ya mapinda hivi. Siku moya naleta kitanda moya. Siku ingine naleta kitanda ingine. Siku ingine naleta kitanda ingine. Ndio kazi yenyewe niko natumika tu.
Na kwa wakati huu unafikiria ukiacha kazi hii hapa ya kutengeneza vitanda, unaweza kufanya ni kazi gani nyingine unaweza ukaweza kiurahisi kufanya?
Naweza hangaika sana. Sijue kama naweza tumika ingine kazi gani, pengine
Kazi za mikono ni
ni hii tu ndio yenyewe niko natumika na kukata nyasi na uzisha nyasi.
na mzigo wa nyasi kwa hivyo uko mgapi?
Mile sensa.
Kwa hiyo nyama mpandishi bei, bado dolari zinapanda bei na mvua kila siku iko inanyesha.
Pia atupandishe bei kabisa, tuko mwile bei tu ya zamani.
Na hizo nyasi nikiangalia Kalunja sasa hivi imebadilika, sio kama ile ya zamani.
Kwenda naifata kabisa kupori kule.
Kalunja kuna kuwa nyumba mingi za manjanja. Sasa ukienda ukata nyasi mara nyingi unazuzishia hapa nyasi au zinaenda tujuru baraka.
Zinaenda Baraka. Banakuwa kuuzisha, banakuwa kuuza hapa, banazibeba Baraka.
Wakusombesha anakuwa ni nani tena?
Hapo wenyewe sasa wenyewe watauza. Ndio wenyewe watasombesha. Mie batasa na nipatia tumbe yangu makuta ale na banasomba nyashi yao.
Swali langu la mwisho kwako mzee, kama kazi zote ziko zinafanyika, ziko zinaenda kwa sababu hali ya usalama unakuwa ni mzuri. Vipi kuhusu masuala ya usalama, hali ya usalama kwa mdogo? Kwa sababu jiji la Baraka ukiangalia miezi miwili mitatu hii tumepitia changamoto nyingi sana, vifo vya maafa vimetokea tokea visivyokuwa na Faida vifo vya kinyama kinyama vya chini chini sana. Vipi Kalunja nako kuhusu hali ya usalama? Sijui hayo maafa nayo pia yalitokea tokea, watu kufa kufa kama vile watu walivyopoteza maisha hii miezi miwili mitatu imepita.
Hali ya usalama Kalunja muda wa siku hizi kungali kimya. Lakini mwile wakati yenye ilipitaka mbele ndio wakati yenye tulikuwa nasikia kama masasi inalia huku, baporaji banafika fasi fulani, baporaji tunabazomea banakimbia. Lakini hivi muda wa hii miezi 2-3 atusikie nani waporaji banafika muhimu ngini muda wa siku hizi.
Sawa. Kwa hivi kwa mfano ukikutana na nafasi hivi unasema uko na bezo hata kuonana na maire, ukikutana na maire de la ville unaweza kumuonesha matatizo gani makubwa sana mawili matatu, mtu akikaa chini anafikiria anasema Kalunja matatizo ambayo yanasumbua wakaaji wote wa Kalunja, kwanza kuna vitu fulani ambavyo vinahitajika hivi na hivi na hivi, ili mradi nao wao wanakaa wanajua kwamba Kalunja watu wetu wana matatizo magumu ni hivi ni hivi na hivi na hivi, ili wapate kuwasaidia kama kutakuwa na uwezekano.
Mie nilisema kema na nikionana na maire de la ville nitamwambia matatizo hii mbili. Kuko matatizo ya barabara na matatizo ya mashamba kumalizika na nyama kule kupori. Ile ndio matatizo mbili yenyewe naweza kujifasiria kwenye maire de la ville. Atufanyie nguvu ile barabara itengenezwe, sababu batoto biko naumia hapa ku barabara, batu biko naanguka mieleka hapa ku barabara pale penye nilitia kale kalubao. Kuku ziko na kufa hapa na mamoto. Ile ndio ya kwanza yenyewe naweza mwambie. Ya pili ni matatizo ya chakula yote inamalizika kupori kule na makako. Ile mbili ndio yenyewe atufanyizie nguvu, atufanyizie nguvu, atupatie batu wenyewe bataweza tufukuzia ile nyama kule kupori.
Sawa, labda kuna wabembe ambao wako mbali na watu wa aina mbalimbali ambao labda mpenzi mtazamaji, mimi niliwahi kulalia sana hivi vitanda, vina raha yake, sometimes vinakuwa na utamu wake, vinakuwa na usingizi wake mnono sana ukilala kwenye hichi kitanda.
Anataka sinzia.
Sasa mzee, mtu akiwa Burundi kwa mfano, ama akiwa Ubwari, akiwa Uvira, pia fasi nyingi ambako Tanganyika TV inafika, unauza bei moja tu sawasawa na huku au mtu ambaye yuko nje ya nchi pia ana kabei kadogo kwa sababu ya usafirishaji na mambo mengine.
Basi ingine tu. Bei ya kitanda? Hapana, ni bei moja tu. Mimi siti yake bei mbalimbali. Na tiaka ile bei yenyewe nasema kama niko nauzisha 8000 ni 8000 tu.
Maana pale hakuna kupunguza, hakuna kushuka.
Hakuna kupunguza wala kupandisha. Natiaka ile sawa ile yenyewe natengeneza ile ya kabambi. Iko ya 15,000 ile.
Ile kuni.
Ile vile ya kabambi. Hii ni ya 7,000 hii. Hii ya watoto hii.
Na vifaa vidogo sana. Naona unatumia ni chembeo na msumeno basi na mashete juu, ndio vifaa vyote hivi, au kuna vingine ambavyo viko ndani katika hali ya kuna ni hivi unaweka vidogo tu, maana hali ya mvua sio nzuri.
Hii ndio yenyewe natumikaka nayo na hii chombo hii ya kugonga ya kutobola sasa nani hii nani miti. Hakuna ingine vyombo yenyewe natumikaka navyo kupita hivi.
Sawa, acha nikushukuru kwa muda wako.
Sawa, nashukuru sana ile nani lalamiko yangu muifikishe kule kwa muko naenda nayo.
Asante sana. Itafika, usio na hofu.
Asante.
Hii hapa ni simulizi na hadithi za maisha, kukutana na watu wa aina mingi mingi, hasa bibi zetu ama wazee wetu ambao wameishi miaka mingi kutushinda. Pia wao walipitia mengi sana tofauti na sisi. Labda wakati wao kuna walikuwa wanapita sehemu mbalimbali, kuna wale ambao walikuwa wanafanya biashara, kuna wale ambao walikuwa wanashughulika na kazi nyingi tu tofauti tofauti na mambo ambayo yako kisasa kutokana na hali ya na miaka inavyozidi kwenda. Kwa hiyo tukutane na mama hapa, atakwenda kujitambulisha yeye ni nani, na tutakwenda kupiga naye story nyingi kuhusu maisha. Pia tutapata kujua uhalisia hapa, anaishi mwenyewe, anaishi na familia au anaishi kwa mtu rafiki au jirani. Kwa mengi na zaidi tukutane na mama hapa kwenye Tanganyika TV ili tupate kwenda kuongelea pointi yetu ambayo inahusu hadithi na simulizi za maisha. Karibu bibi, ujitambulishe kwa majina.
Kwa majina Nikiubuchiwa Bukochi Mwayuma.
Alonja ano Alonja Alonja asatu.
Alonja asatu.
Ano alunja akyo babe abo bala obo bashimlume.
Ale hetu.
Obo bashimlume bile ule.
Bano bashilume ulu ubashimombo nibile mwele achi wafunga njia ntowa tundula. Sasa twakile Kinshasa yola olya ine nikyuba ini mwene bane ba ulu bose ba ule chane ndume cha ule nashikachili ni mwene. Bibochi byashikala hano byashikala bimo ubakana manga. Ni ubakana balo ubakana Kinshasa yauchile. Kyanga bina kilo maombi bombwani bo byo bibochi byoshikombuka bya ubakana manga. Bino tabike ntubo watelecha miambo ye ilishebo ikwachebo.
Na isasa ubile waya mwinyatama ubile.
Machu wa soda. Ibi nachuloto anya nchusanga bibochi yano. Numbi watelecha ilesha ikwacha. Sasa bosi bakile ine nashikala nini mwene shikiba na molo shikiba na nto shikiba na ndume.
Na
Lakini mwene ombalungwa techa mzao. Bani bana bota. Bino bikyanga binachule nalo etechono nshingi ni bino yengano. Mwana shikolofisha ine ashia ubamu ya oyi. Shishikala bino nose.
Make biyo kimsingi depuis walo shikala bino chantier talo interelo
Ni bina ete chafulo chisatu.
chabiliki.
Chabiliki analokula mabwe na shima. Bo etoki nshingi. Ingebili yoyengwa na ingebili yokuchiwe kulibya ubanda.
Na
Sasa mwana ashiko cha chafulo chibili ashia umukiwa na shishikala.
ikyanga yaloko cha mwana chichofulo chibili tovilo wasangwa yao ama wachulo umanyakisha mwana abo owe.
Achuma ya mwana uwe.
Na ikyanga walo to isake isasi cha ono tunakumbu amwa au tunamanya mia ya ono mshingi.
Ne aina chule mele. Nachule maomi mwenchi na mwenchi.
Mais après marehemu shulu yoshika lushikala mbalo shikala mbuta chinga na bino yobe familia ube ina baya bolongo bunga.
Ni nabana mwenchi.
Boss bale.
Balimena basatu baaja na banachi. Ibili nabani umi basatu bakile.
Uli mtu ashinya tamanga sana umwene mboka yako wagolo maka wacha basoda baki unyatamanga sana. Sasa après shulu wa avantage ni nongo okyo bachila kata chicho shikia chicho shikelwa bajani lumbaka lusaidia familia ile la bana shikina ngao bekyo akyo walwepata au tenawezekana lumbaka ule sasa iyo bile bashimlome obe na kadhalika na kadhalika.
Jumba bole bwa. Sasa tuyobile bana bashindume bali ule.
Ono bashimombo.
Ule tubito na wani lume no.
Sasa mzee alulwalila ulya ama achulwalila o.
Mzee wane lume. Wane lume alulwelela ule ashichona bulwachi ule.
Sasa bino uli mtu alunya tamanga sana okyo mwana difference manga sana ya beno batu bashinyata na ba uwetu balo otela mwene tumbuka ya ete ya ano ya lunja lo makobo washule sasa washula uli na uli bio wakileta mbito ya manga manga walo muna bya manga sana par rapport na bange ba otela no alunja.
Ya Kongo.
Sa difference ile tofauti ile ule kati ya bio bitu.
Tulo mwana bitumanga. Mbuka chaba netu chatakata banetu bana machi baikia mabuka. Bamutumia achi unasanga ni mango bali bana banlume bayengesha machumba. Netu minonge ni anachuli nilangishi bibyakini bana ibasilokolofisha hiyo.
Manake ile to wakilusanga ulya mwana wa machi enga nyumba ile tu ya kawaida maka amutumi amupata achi ana change na mupakela mishwa mwechi me ono chito achi ba mangalomo basange bamusangwa bamutebetela bamangikonjwa bangi ama masomo ao bibuchi shabasomesha ndipo mwana machi talengisoma okyo bao no somba kalusuku lusuku anakonjwa sayo bito mpaka lusuku mango chicho ali cheleo batu bami otelisomesha bana ba machi na ube walwetiyo sanga we sasa mone mono machi anaenga wabo mpaka na bonge ucho losha mfano me Mungu talo watele sasa batwete babo unababela unabasongola bila tomo ambesha bana ba machi au mwana machi talengisa elela mlomana mwana machi na kakyolo ndalengi pata achi ayenge nake aloche mifano mfamilia.
Hapa. Mwana wa machi Mwana wa machi na mwana wa nlume benu bose muli batu wapaswi tumi asa mutumi aonge. Ule ambuka henu umulangisha vitu bikyo bamma vile. Wayenga byangine. Basi apasota kate abambuka bisawa mulisha bana byangine. Familia imulya sawa imukwata sawa. Hanu bikyanga binachule. Bachosanga umwana mwana amonyatao mbalabala bamusi balwima nao bautacha nibo ulya imwana wa kolo mpaka kolo twaungwa ono alonja avuma sana. Ungi bangi bashimbwa bope ali mama wacho Kinshasa mwana wake mwana nibo tatangala manga tushiki mangu aye mwana wa kolo mpaka nibina abana nibimuba wacha bangine balisha bangine isomesha nibimubasomesha lakini bino shi ena makala mashiwa nangine shimulishibwa tebi nibimulisha familia.
Ima kene mivuta mama o bakabala bana balola lao na bonge mpaka bino. Sasa ole la mishinga ya ba wetu walo utata na yo ni mwana machana wata ijipe ya fila mana wata patalo babo chewe ali mala shikenga chingembuka chimo chanyata nyata obe omu wasangana sangana na chicho wali chaba achana bala na ikyo wate cha biyo eske mwekyo mboka na bwe mwenjwa mafaso ben ya bo malaya au ya kawaida makuta ni be chile bolo mboka bo endelea kidogo paraporo na unu wetu.
Bikyanga betu twauchile ubabi mutusungula na bisu twaungwe lakini bana ba inu ikyanga tabamuungwa wasungula ebo ungwa nibwe bili binu bya ale bibi. Sasa batu bashimo yana bibi mona ebo bibi no sasa na kawaida lakini mavile mule bana bali bibi na mule bana babibi bakyo basawa bikyo wata byangine na ibishimu wata na onu wetu bashimu wata bibi ebange isungula ebo abenu bya ale bibi tashi ucho ni isungula bana.
Na ntobile tosolo sakana tolunyata ntobile tosolo sanga sangana no beto semkongo abila beni alo moneti anaba au rahisi sana ama ndo bana mishinga na walisia teye bembe kidogo tashikana shikana hata au eske lugha cha Kongo na bashitenda tachinga chikyo engele chao tofauti na Lingala na
Lingala yena fahamu ya sana.
Lingala iwafahamia sana maana ocho tendi kombola yote bila mtu amakombola Swahili.
Bino binikyo tenda bakyo njangano basodi tenda nabo bekyo mayani boyo uli mtu wanyata tele Lingala yano ikyo motenda.
Sawa. Sasa lusaka mwabene
Maomi mwenji na mwenji.
Maomi mwenji
na mwenji.
Na mwenji. Na wike baba wamanga sana ole watu bachongo yadani be bikyo ba ota bato ba milo sote ole baba shio kumbu ata mia aya bibochwa ole baba shio engele chalunge mpaka balolo makarte na yeye tunicho pingana na yo manga sana na bopi wango ine yele manu sha mpaka lusiku sangana ba o ninapata opportunities ke ito ekyo bakweli bikyo tenda bachongo ama licho bana bakimana abatu bamilo bana otabakyo otanose tabakyo bana na kumbukumbu eske mtano tu ikumbu atake mia ni ima ya skula rubochwa.
Ine bino binishekyana nile na maomi mwenji ne nane.
Maomi mwenji ne nane. Vizazi ambavyo viko vinapenda sana mambo ya kidunia mpaka wanashindwa kujielewa. Ndio kwa maana vijana wa kisasa tuko tunakufa sana mapema kabla ya miaka yetu kuwa, kutokana na nini? Hatuheshimu tena zile mila na tamaduni ambazo tunapitia, masuala ya hadisi na vitandawili, watoto kukaa chini hadisi njoo kitandawili, hayo mambo yote hayakuagi. Kwa hata vizazi vishaurie, wanakuambia kwamba ni mambo ya dunia na ni mambo ya kale. Kwa hiyo wao vizazi vya leo wanafanya mambo ya kisasa. Mengi na zaidi, tukutane kwenye Tanganyika TV ili upate interview ya Bibi Mbokoche Mwajuma ambaye alitoka Kinshasa kurudilia familia yake ambayo ilikuwa inaishi hapa Kalunja ya tatu. Mimi ni Rashidi Lusambo Brino kutokea Tanganyika TV, nyuma kamera niko naye Dan Magic. Yes. Kwa kumalizia malizia, maana kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Tumepiga story na bibi, ametuelesha licha kwamba amezungumza lugha ya asili Kibembe. Natumaini kwamba TV inafatwa na wengi sana.
Kuna kabila aina nyingi nyingi, kwa hiyo tunakutana na watu wengi wengi, utakuwa unaelewa kama wewe ni Mfulero. Utafika wakati pia tunazungumza Kifulero, tutafika wakati Kifaransa. Kwa hiyo tunakutana na watu wa aina nyingi nyingi ili tufikishe habari iliyokamilika. Tunapatikana platform zote, YouTube, Insta, page yetu ya Facebook, ukiandika Tanganyika TV utatupata. Asante.